Kwa majina naitwa Anthony. Mimi ni mmojawapo ya viongozi ya Burat, chama ya Burat mzima, na mimi ni mkaazi ya Elsa. Mimi pia ndio secretary ya hii project ambaye governor jana alikuwa amelaunch. Kile kimenileta hapa kama chairman na kiongozi ya Burat mzima na Isiolo pia wananitegemea, na nimekuja hapa kwa sababu ya jamii yangu na jamii wengine ambaye tuko nao Isiolo. Mimi nikiwapo kama secretary ya hii mradi, nikiwa kama secretary ya hii mradi, ajabu ni kwamba sijapewa nafasi ya kuongea kwa hii mradi. Ni extension officers wake ndo wanaongea kwa hii mradi, kana kwamba hawa ndo wanaweza, wanajua mambo ya hii mradi. Mambo ya hii maji ambayo imetumika hapa hatujawahi tumia. Hiyo mradi yao bado haijamalizika. Sisi tunatumia mradi yetu ambaye ni mzee. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo tumefanya hapa ya county.
Mimi kwa majina yangu naitwa Alex. Ni mmoja wa wazee wa hii kijiji. Langu yale ambayo inanifanya nisimame hapa kuongea, nimekasirika sana kwa sababu ya gavana yangu, kwa sababu nasema ni gavana yangu maanake niko kaunti ya Isiolo. Nimehusunika sana kwa gavana yangu ambaye anaitwa Guyo kukuja kuwadaa watu na kuwadanganya kwa miradi ambaye sisi hatujawahi ona, yeye hajawahi changia chochote, ambaye ni miradi tangi kama hii mnaona hapa nyuma yetu ni tangi ambaye tulijenga 90, tulianza kujenga 1997. Na sijui Kayole alikuwa wapi kwa hiyo wakati, hata mimi sielewi kama hata jina yake sikuwahi kusikia. Hii ingine imejengwa na shirika ambaye inaitwa Floka, ambaye hata bado hii tangi mnaiangalia hapa nyuma yangu hata haijatumika bado, saa hii hata haifanyi kazi yoyote.
Huu ni mradi ambao ulileta tumbo joto kwa wakazi wa Elsa Ntirim, kaunti ya Isiolo, katika wadi ya Burat, wengi wakidai kuwa mradi huo ulifadhiliwa na Floka wala sio serikali ya kaunti ya Isiolo.
Hii maji serikali ya kaunti ya Isiolo imetengeneza, si mnajua hivyo? Ile ingine pia si mnajua? Lakini mlikuwa mnachagua gavana miaka ngapi? Miaka zote. Miaka 10, si ndio? 13, si ndio? Iko siku mmeona gavana Elsa? Si mimi ni wa kwanza? Nimekuja kutembea kuangalia maendeleo, tutaendelea kufanya maendeleo.
Lakini hii Floka ni nini? Afisa msimamizi wa idara ya maji na mazingira Isiolo, Abdullahi Bonaya, anaeleza.
Naitwa Abdullahi Mohamed Bonaya, Chief Officer Environment and Climate Change Resilience. Kwa hivyo kuna hii project ambaye tulikuwa tumefanya kuhusu Floka. Kwanza Floka inaitwa Financing Locally Led Climate Action. Hiyo ni donor funding ambayo inafanyikaga through the national government. It is done at the national level. Then it is distributed across all the counties except for maybe Nairobi. I think it's not part of the financing. And this funding haikuwagi bure, lazima county ifanye contribution yake, inaitwa matching fund. Kama for example tuseme kama donation inakuja kama 50 million, we must contribute around 20 million as a matching fund, and it should be at a separate account. It is run by the county directly from that account. This funding tukicontribute pesa pande yetu ndio pia ya donor pia inakuja, na hii inafanyika from National Treasury. It is not a donor per se ambaye anaweza kututumia pesa direct, inakuwaga to pool, is a one pool fund. From there the National Treasury will distribute across the counties depending on the percentage that every county inapata. So hii pesa ikifika hapa inakuwa ni managed na county, ni pesa ya county because county pia imecontribute it, na hiyo project inafanyika across all 10 wards. Na hii pesa ya Floka sisi kama serikali yetu ya Isiolo ya county tumefanya naye kazi mingi katika ward zetu.
Na je, huu mradi ulifadhiliwa na nani? Ni serikali ya kaunti au ni mashirika? Na mchakato mzima uliotumika ulikuwaje?
So kwa mfano hii ya ward project ya Elsa Ntirim ya Burat Ward. So kama afisas wetu na pamoja na sisi viongozi tumeenda kukaa na ward planning committees ambaye wako kwa ward level, tukawauliza hapo Burat walikuwa na shida gani, Na watu wa Elsa wakatoa changamoto ambayo wako nayo kuhusu maji na wanataka kufarm hiyo area ya Elsa Ntirim ni dry, wanapataga maji huko chini upande ya pande ya Meru kwa Laga, Isiolo River huko chini upande ya Mtunyi. Kwa hivyo wakasema kuna borehole walikuwa wameng'ang'ana through the carbon credit walisink, lakini hawakuweza kuendelea na ikafungwa ikakaa kwa muda. So walikuwa wame request county kwa part of the project ambayo kwa need yao ni hiyo hiyo borehole tuwasaidie kutengeneza na kuweka all installations, solarizations, equipping na kila kitu, ndio sasa waweze kutumia kwa maji ya kunywa, maji safi na mifugo yao na farming kwa mashamba. Hapo sasa tukatuma afisa wetu ambaye ni engineers, wameenda wakafanya assessment, wakatengeneza BQ ile mahitaji yote hiyo borehole including ilikuwa inatakana iwekwe pumps, motor, tank, solars na connected wirings na pipings kwa area za ile wanataka kutumia kulima. So after that then we advertised it kwa print medias na ikakuwa applied for by different companies, lakini ule alishinda, tukampea hiyo kazi na akafanya. So watu wengi mara tumesikia wanasema hiyo project ya county ni donor alifanya hiyo pesa ya donor ni imekuja kweli, county pia imecontribute na imefanya naye kazi. Kazi ni ya county. Kusema kweli hakuna donor ambaye anaweza jua Elsa Ntirim iko wapi na iko na shida gani. Lazima ikuwe inapata through the county government. Lazima ikuwe kuna maofisa yetu ambayo wako kwa ground kama ward admins na extension officers ambayo wako wamekuwa deployed to the kwa ward levels ambayo wanatuelezaga nini mahitaji ya wananchi ambayo wanahitaji, priorities ni nini, na kuna tena committees ambayo tumetengeneza ya wards ambayo wanaletaga plans zao na shida ambazo wako nazo. Kwa hivyo ni county ina identify ni wapi iko na shida kulingana na CIDP, alafu kulingana na mahitaji ambayo inatoka kwa wananchi.
Sio mradi huu pekee unaoendeshwa na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na FLLoCA.
Kama county tumeweza kufanya sio hiyo ya Ntirim peke yake, tumeweza kufanya Oldonyiro ward, tumeweza kufanya Garmara ward, tumeweza sasa kufanya Chari and Cherab ward na the same fund, tumeweza kufanya Garbatula ward, Kina ward, all 10 wards including Sericho. So across all those wards, every ward, ward committee plus wananchi wanasema tuko na shida hii kama ni ya maji, kwa sababu hii pesa ina cover mambo ya maji, mambo ya ukulima na mambo ya mazingira vile hiyo ndo inatakana icover, si ati ni kitu ambaye inatakana tu kufanya project, any other project. Ina cover those three projects: water and sanitation, irrigation, agriculture and environment. So kulingana na hiyo sasa, watu ward yote wanaweka mahitaji yao, wanasema sisi tuko na shida ya maji ya maybe for example ya mifugo, kwa sababu ya for example mali mifugo ikifika wakati ya kiangazi mezi haiwezi pata maji haraka, so wanataka borehole isinkiwe hiyo area. Wengine wanaweza sema kwa sababu ya maybe climate change mvua haipatikani, lakini sisi tunataka kufanya kitu inaitagwa nini, hay farming, ambaye fodder farm, ambaye tunaweza tengeneza fodder yetu na tuweke wakati ya kiangazi tuuzie wananchi wale wako na mifugo na hawa pia wenyewe wapate mapato yao. So kwa hivyo like in Kina Ward tuliweza kutengeneza Rapsu, kitu inaitwa fodder farm, ambaye sasa watu wa Rapsu wenyewe walikaa wakiwa na group yao wakasema sisi tunahitaji tutengenezewe fodder farm. So tukafanya paka fencing, electrification and tanking na store.
Bonaya ameeleza manufaa ya mradi huu wa Elsa Ntirim huku akiwapuuzilia mbali wapinzani.
So hii project ya Ntirim, kwa hivyo vile governor alikuja kufanya Assessment na kufungua si ati ni project ya donor vile watu wengine wanaitafsiri, lakini wapinzani wako na uhuru wa kuongea. Sisi kama serikali ya county under the leadership of His Excellency the Governor Abdi Ibrahim Hassan, sisi kazi yetu ni kuchapa kazi na kuendelea mbele, lakini unajua wanasiasa wanapiga siasa, tunaendelea sisi kufanya kazi. Kwa hivyo project ya Ntirim ni project ya county government. However much donor pia ili contribute, sisi ndo tuli identify needs ya watu wetu ya Burat ya Elsa Ntirim wako na shida gani, na tukatengeneza. Kwa hivyo project iliisha, tulifanya fencing, tulifanya all equipment including vitu za pumps na motor, wiring, everything na piping system yote tuliweka, tumeweka solar na ikawa tumeweka around 200 meters piping na 100 one side, around 3 areas tumepeana. Na saa hii as we speak, hii project ya Ntirim around 10 farms wanaendelea kutumia in fact wanakuza nyanya, kitunguu, wengine sukuma na spinach hizo, na wanapata pesa wa mama na wa vijana ambayo wako hiyo area. Na the same project pia inasaidia mifugo ya hiyo area, wanapata maji, inakunywa maji hapo, imetengenezewa, kuna mahali wanakunywa maji pale, na watu wa hiyo area pia wamepata nafuu, kwa sababu walikuwa wanatumia maji ya laga huko wakienda kutafuta maji ya mto, na hiyo maji ya mto si safi, lakini hii maji ni maji safi ya kukunywa. So it is a clean fresh water. It has been tested in laboratories and iko sawa na watu wanatumia.